Kunna qabla ayamin natakallam an istiqbali Ramadhan, tulikuwa kabla ya masiku nyuma huko tukiongelea juu ya namna gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Ramadhani hata ilipoingia na kutoka hatujui, bali ni vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anaieleza. Bahati mbaya tumeghafilika. Mwenyewe Allah alipotuambia kufunga, anatuambia ayyama maadudati, masiku ya mwezi wa Ramadhani ni masiku machache yanayohesabika, ni masiku machache ambayo kwa mtu yeyote yule ambaye hataki iangazia nafsi yake kuona utukufu wa Ramadhani, mafanikio anayoweza kuyapata ndani ya Ramadhani, inaweza ikamuondoka Ramadhani kama vile jana na leo. Na kwa hakika haya ndiyo ambayo yamejiri katika maisha yetu. Tunakumbushana namna gani tutaupokea mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani imeingia na imeondoka kwa haraka mno. Na hii ni dalili ya kuthibiti maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye yeye anasema la taqumu saatu hatta yataqaraba zaman, hakiwezi tokea kiyama, hakiwezi simama kiyama mpaka nyakati zitakapokurubiana, mpaka nyakati zitakapokuwa ni zenye kusongamana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fatakuna sanatu kashahri, mwaka utakuwa kama vile mwezi mmoja. Watakuna shahru kaljumaa, na mwezi utakuwa kama vile wiki moja. Watakuna aljumaa kalyaumi, na wiki moja itakuwa kama vile siku moja. Wayakuna alyaumu kasaa, na siku itakuwa kama ni saa moja tu inayompitia mwanadamu katika maisha yake ya kila siku kwenye hii dunia. Huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Ramadhani imepita, imeondoka kwa haraka mno, kana kwamba ni wiki moja tu ya kufunga Ramadhani, kuingia kwake na kuondoka kwake. Lakini ndugu zangu, mazingira haya ya Ramadhani kupita kwa haraka, ambayo inaendeshwa kwa kuja mchana kuondoka, ukaja usiku ukaondoka, katika mazingira hayo ni dalili iliyo wazi ya kwamba nyakati hizi zinapokuwa ni zenye kwenda, inahesabika siku, inahesabika wiki, inahesabika mwezi, inahesabika mwaka. Muda uhai wa mwanadamu pia nao unakatika katika maisha ya dunia. Uhai wa mwanadamu unamuondoka katika maisha haya ya dunia. Na huu ndio ukweli ambao kila mmoja hawezi upinga. Ukitazama Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii ni kama vile mtu kufumba macho na kufumbua. Ndivyo ilivyo Ramadhani, imeingia imeondoka, na muda mchache pia Ramadhani nyingine itafika, na masiku yetu ya kuishi katika hii dunia nayo yanaondoka. Lakini yanaondoka tukiwa katika mazingira yapi? Yanaondoka tukiwa wapi? Yanaondoka tukiwa tunafanya nini? Yanatuondokea masiku ya kuishi kwetu katika hii dunia, miaka ya kuishi kwetu inakatika. Je, tumezindukana na uwajibu wa kuumbwa kwetu? Au tumeghururishwa na tamaa za kilimwengu? Au tunadanganywa na starehe fupi za dunia? Kwa hakika umauti upo, utatufika. Kwa hakika kiyama kipo, kitafika. Na haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anasema ndani ya Quran, Suratu Fatir, ananikumbusha mimi, anakukumbusha wewe, anawakumbusha walioghafilika na danganyiko la maisha ya dunia. Allah mtukufu anasema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu tambueni, eleweni, hakika ya ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni kitu kisicho na mashaka.
Kwamba wanadamu watakufa, wataondoka kwenye hii dunia, hili halina mashaka. Wanadamu iko siku watasimamishwa kwa Allah tabaraka wa taala, wakalipwe kwa walioyafanya katika hii dunia. Ni jambo lisilo na mashaka kabisa. Allah mtukufu anasema, fala taghurrannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni uhai wa dunia, zisikudanganyeni starehe za dunia, yasikudanganyeni matamu ya dunia. Allah mtukufu anaendelea sema, wala yaghurannakum billahi algharur, na wala asikudanganyeni katika yale yanayohusiana na Allah tabaraka wa taala yeyote atakayekuwa mdanganyifu. Unahisi una nguvu, nguvu zikudanganye kumwabudu Allah, isikudanganye nguvu zako. Unahisi una akili sana, akili zikudanganye zikughururishe usimwabudu Allah, zisikudanganye akili zako. Unahisi una pesa, basi pesa wewe zinaweza zikakutuma ukafanya unayoweza kuyafanya. Pesa isikudanganye, utaiacha. Na kama sikuiacha inaweza kukuondoka kabla hata wewe haujaiondoka dunia. Kisikudanganye chochote kile kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia tuyazingatie haya, tuyajue, tuyaelewe ya kwamba iko siku tutakufa, tutarudi kwake. Iko siku tutasimamishwa kwake, na kila mmoja atalipwa kwa yale ambayo anayafanya katika hii dunia. Ndugu zangu, Ramadhani imeondoka kwa hakika. Ramadhani ya 1444 Hijiria imeondoka. Hili ni jambo la hakika ambalo halina mashaka. Lakini swali la msingi kwangu na kwako, madha taallamna, madha taallamna min Ramadhan? Kitu gani ambacho sisi tumejifundisha, au kitu gani sisi tumefundishwa na Ramadhani ambayo imekuja kwa masiku machache na imetuondoka? Mimi ndugu zangu, yako mambo ambayo nimejifundisha ndani ya Ramadhani iliyotuondoka, na nimedokoa mambo 10 niliyoyasoma ndani ya Ramadhani iliyoishi na sisi kwa muda wa siku 29. Mmoja kati ya hayo, allamani Ramadhana almuhafadhatu ala salawati alkhams. Ramadhani imenifundisha mimi kujihifadhi na sala tano. Nimejifundisha kutokana na Ramadhani, Muislamu mwanadamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, maisha yake ya dunia atakikana ishi katika namna ya kujihifadhi kwa kuchunga na kutekeleza sala tano. Walillahi alhamdu, sote tulisimama katika namna ya kuzitekeleza swala hizi. Tulisimama katika namna ya kumuitika Allah tabaraka wa taala katika ibada hii. Ikafura misikiti, ikajaa misikiti, misikiti midogo kama yetu hii, watu muda mwingine wakawa wanasali jamaa mbili, jamaa tatu. Haya ni miongoni mwa mambo makubwa tuliyojifundisha katika Ramadhani iliyopita. Na kwa hakika tunapoitazama sala tunajua umuhimu na thamani yake, ya kwamba hii ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea siri ya mafanikio ya mja kesho yaumul qiyama, ni swala. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, awwalu ma yuhasabu alaihi yaumul qiyama, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama ni swala. Ndilo jambo la kwanza mwanadamu ataanza tazamwa. Swala, ndugu zangu, ni ibada inayomtengeneza mtu tabia. Swala ni ibada inayotengeneza itikadi ya mtu. Swala ni ibada inayomweka mwanadamu mbali na yote ambayo Allah ameyaharamisha na kumkurubisha na yale ambayo Allah ameyahalalisha. Ndiyo tunaambiwa fa in salahat salaha sairu amalihi, mwanadamu akipekuliwa akakutwa sala yake imetengemaa, iko bora, haina mashaka, maana yake matendo yake mengine yote yametengemaa, matendo yake mengine yote yako bora. Lakini wa in fasadat fasada saira amali, ikiwa sala ni mbovu, matendo yake mengine pia yatakuwa ni mabovu. Limadha? Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, Hakika ya sala inamzuia, inamkataza, inamwepusha yule mwenye kuitenda vilivyo na machafu na maovu na yale ambayo yanamghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Sala ndugu zangu, ikiwa sala ya mtu imetengemaa, imekuwa sawa, matendo mengine yote yako bora. Ikiwa hili tumejifundisha toka ndani ya Ramadhani, kumbe ni jambo ambalo tunastahiki na wajibu wa kuendelea ishi nalo, kuendelea lichunga, kuendelea kulitekeleza mpaka siku Allah tabaraka wa taala atachukua roho zetu tukaondoka katika hii dunia. Na hii ndiyo amri ya Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo amri ya Allah tabaraka wa taala kwa kila yule anayesema amemwamini yeye Allah. Waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Muhammad, amrisha familia yako, amrisha watu wa nyumbani kwako kuswali, na wewe udumu katika namna ya kuichunga sala, katika namna ya kuitekeleza sala. Ni juu yenu ndugu zangu kuhakikisha mnaulinda uwajibu huu kwa kuutekeleza vilivyo, kwa sababu ndiyo siri ya mafanikio ya mja duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Na Allah ametuambia katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Baqara 288 38, hafidhu ala salati wassalatu lwusta, hifadhini sala, tekelezeni sala na sala iliyo kati na kati, ambayo ulama wa tafsiri wanasema ima ni sala ya alasiri au sala ya alfajiri. Allah mtukufu anasema waqumu lillahi qanitin, na mnaposimama kuswali basi simameni katika namna ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa ninyi mkiwa ni wanyenyekevu. Ndugu zangu, kwa hakika sala ndiyo ibada peke yake ambayo tumejifundisha sisi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akiitenda mwanadamu anakuwa ametenda tendo linalopendwa na Allah tabaraka wa taala. Tena ibada hii akaifanya katika muda wake, anakuwa amefanya kitu cha thamani mno. Abdillahi mwana wa Mas'udi, radhi za Allah tabaraka wa taala, anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ayu lamali ahabu ila Allah, ewe Mtume wa Allah, ni tendo lipi ambalo mja akilitenda linapendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamjibu Abdillahi mwana wa Mas'ud, as-salatu ala waqtiha, tendo linalopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala mja akilitenda kwa Allah ni mja kuitenda sala, kuisali sala katika wakati wake. Si hivyo ndugu zangu, sala ndiyo kiunganisho cha mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mja anaposimama kumwelekea Mola wake, fa innahu yunaji rabba, hakika mja huyu anateta, ananong'ona na Mola wake. Na hakuna mwana wa Adamu anapotenda tendo anakuwa yuko karibu sana na Allah tabaraka wa taala kama aliyemwamini Allah anapokuwa amesujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Na tendo hili linapatikana ndani ya ibada ya sala. Maana yake mafuhumu lmukhalafa, maana iliyo kinyume na hii, mwana wa Adamu anapoacha kuswali anakata mawasiliano yake na Mola wake, panakuwa hakuna mawasiliano. Ni kwa nini we mja mwenye kuhitaji ukakata mawasiliano yako na Mola wako wakati bado unaendelea hitajia kuwa na mawasiliano na huyo Mola? Kuondoka kwa Ramadhani isiwe sababu ya kukatika mawasiliano yako na Mola wako, bali sala ndugu zangu ni tulizo la moyo kwa mwanadamu. Bali sala ndugu zangu ni liwazo kwa mwanadamu anapokuwa na shida na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisikika yanapomfika mazito magumu akimwambia Bilali, ya Bilal, arihna bisala, Bilali tupoze na sala. Sala ndugu zangu hala hala ni ibada ambayo hatutakikani iacha. Maneno ya mwisho miongoni mwa maneno yaliyosikika katika kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati roho yake inafarakana na kiwiliwili chake, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisikika akisema as-sala, as-sala, as-sala mara tatu, swala, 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 umma wangu na swala. Ni juu ya kila aliyemwamini Allah tabaraka wa taala kujichunga na swala, kujilinda na swala, kujihifadhi na swala tano kila siku pasina kuruhusu hata moja ikampita, tena kwa jamaa, tena katika wakati wake pasina icheleweshe. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo allamani Ramadhan, alhirsu ala nawafil wa sunan. Ramadhani mimi imenifundisha kupupia katika kutekeleza ibada za sunna zilizofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na kwa hakika kuna fadhila kubwa mno katika kutenda ibada za sunna. Imethibiti Allah tabaraka wa taala akieleza katika hadithul Qudsi, anasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na wala hatoacha mja wangu kujikurubisha, kujiweka karibu na mimi kwa kutenda ibada za sunna. Allah tabaraka wa taala anasema hata uhibba, mpaka mimi nitampenda mja huyo. Sasa Allah akikupenda ni yapi ambayo unakuwa nayo? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi, nikimpenda huyo mja kwa sababu amejikurubisha kwangu mimi kwa kutenda ibada za sunna, kwa kukithirisha ibada za sunna, ninakuwa masikio yake anayotumia kusikilizia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ninakuwa jicho lake ambalo anatumia kuonea. Si hivyo tu, wa yadahu alladhi yabtishu biha, na ninakuwa mkono wake ambao anautumia kutolea na kupokelea. Lakini warijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa mguu wake ambao yeye anautumia kutembelea. Wa in saalani la utiyannahu, ikiwa ataniomba muda wowote mahala popote kwa haraka ninampa alichokitaka. Wala in istaadhani, na akinitaka mi ulinzi, la uidhannahu, ninampa ulinzi kwa haraka. Ni maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala akielezea fadhila anazozipata mtu ambaye ameishi katika hii dunia akitekeleza ibada za sunna. Kwa hakika watu wamejipinda ndani ya Ramadhani kufanya sunna. Kuna sunanu rawatib, sunna zile zilizo kwenye mpangilio ambazo mtu akizitenda kila siku anakuwa ameweza jijengea nyumba peponi. Nazo ni rakaa 12, watu hawakuacha kuziswali ndani ya Ramadhani. Rakaa mbili kabla salati alfajr, rakaa mbili kwa maana ya nne kabla salati dhuhuri, rakaa mbili baada salati dhuhuri 8, rakaa mbili baada salati almaghrib 10, rakaa mbili baada salati alisha. Rakaa 12 hizi ni sunanu rawatib. Akiziswali mja kila siku anakuwa amejijengea nyumba peponi. Unaishi maisha katika hii dunia una miaka 50 wala huna nyumba. Tangu umeanza kuishi wewe kwenye hii dunia una miaka 30 hujapata nyumba bado. Kuna watu wana miaka 60 hawajapata nyumba, lakini mja anajenga nyumba si duniani, peponi, peponi kwa kuswali rakaa 12 tu kila siku. Ni kwa nini zikupite? Kwa nini uzikate tu kwa sababu Ramadhani imeondoka? Endelea nazo kwa sababu malipo yake na fadhila zake bado zipo na zitakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Watu wamedumu kutekeleza sunna ya watu wema, salatul awabina, swala ya watu wema, sunnati duha. Kila siku watu wanajipinda, unamuona kidogo amechomoka, vipi? Nenda kuswali sunnati duha asubuhi kiasi cha saa 2, saa 3, saa 4. Usikate kuacha iswali sunna hii eti kwa sababu Ramadhani imeondoka. Kuna watu wamejipinda na sunnatul witri aliyoihusia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Halali mtu anazingatia, mwingine anakimbia baada ya kisimamo, anajaribu kukwepa kwa sababu usiku atasimama hivi na hivi, asiwe ameswali witri akakosa kisimamo cha usiku. Usiache kuswali swala ya witri, usiache kutekeleza sunna zote.
Za kablia, za baadia zilizothibiti katika sala za fardhi. Usiache kutekeleza sunna ya rakaa mbili mtu akichukua udhu na nyinginezo, kwa sababu malipo yake na fadhila zake bado yanaendelea hata baada ya kuondoka Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu ambalo mimi nimejifundisha au Ramadhani imenifundisha, anna shar'a Allah, hakika ya sharia za Allah tabaraka wa taala, huwa najah. Mtu yeyote akiishi kwenye hii dunia kwa kufuata sharia za Allah, huyo amejiandikia kufaulu, kufanikiwa. Tunakubali wakati Ramadhani inaingia, walikuwa watu wanafikiria namna ambavyo maisha ni magumu, watapataje futari, watapataje daku, watapataje mahitaji ya kujikimu na maisha yao. Lakini Allah mtukufu anatuambia katika Quran, Suratul Araf aya ya 96, Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa mji wataamini na wakaishi maisha ya kumcha Allah tabaraka wa taala, nini tunawafanyia? La fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, huwafungulia wao milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya riziki, milango ya urahisi wa vipato vyao mbinguni na ardhini. Huu ndio ukweli usiopingika. Ndani ya Ramadhani watu wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, waovu wanaakhirisha maovu yao, wabaya wanaacha kufanya mabaya yao, washirikina hawafanyi ushirikina wao. Kila mmoja anapambana namna gani atamwelekea Allah katika namna ya kumfurahisha, akiamini kuwa yuko katika mwezi mtukufu. Ni kwa nini katika hali hii Allah asiwajalie waja wake kuwa ni wenye kufanikiwa? Kama mnaishi kwenye hii dunia, mna matumbo mnahitajia bado kula, mna miili mnahitajia bado kuvaa, mna mahitaji bado mnayahitaji katika maisha yenu kila siku. Ni kwa nini msikae katika kumcha Allah? Kwa nini msibakie katika kutekeleza sharia za Allah tabaraka wa taala, ili hii milango ya riziki, uwepesi wa riziki, mafanikio ya kipato ambayo Allah aliyamimina kwetu katika mwezi wa Ramadhani aendelee kuyamimina katika siku zote za kuishi kwetu kwenye hii dunia mpaka tutakapoondoka. Ni juu yenu ndugu zangu kuhakikisha mnamtendea Allah tabaraka wa taala yale ambayo yeye ayaridhia na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ayachukia na kuyaghadhibikia. Na mwana wa Adamu anapomtii Mola wake kwa kutenda yale ambayo Allah ayataka na kujiweka mbali na anayoyakataa, kwa hakika mwanadamu huyu anakuwa amejiangazia nuru ya mafanikio duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na haya siyasemi mimi, anayesema Allah tabaraka wa taala aliposema katika suratu Nahl aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote mwenye kufanya jema, ima akawa mwanamume au akawa mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa huyo aliyefanya jema hilo ni mu'min, ni mtu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyo mtu ambaye ameniamini mimi mwanamume au mwanamke, ameishi kwenye hii dunia akifanya mema, tutamjalia kuishi katika hii dunia uhai ulio mzuri. Uhai ulio mzuri ni ule uhai ambao mwanadamu anapata utulivu wa nafsi, na utulivu wa nafsi hauwezi kuja kwa mwana wa Adamu isipokuwa ni baada ya kupata kila anachokihitajia, ndiyo nafsi yake inakuwa na amani, nafsi yake inakuwa na utulivu. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Si duniani tu tunamjalia maisha yaliyo mazuri, lakini kesho yaumul qiyama tutawalipa waliotenda mema ujira wao kwa mazuri walioyatenda katika dunia. Ndugu zangu, tuendelee kutenda mema ili tuishi maisha mazuri kwenye hii dunia. Tuendelee kutenda mema ili kesho yaumul qiyama tuende tukaishi maisha yaliyo mazuri zaidi. Jambo la nne ambalo alamani Ramadhan, ambalo Ramadhani imenifundisha, Ramadhani imenifundisha kwamba ni mwezi uliofundisha baina ya watu wake atarahum, kuoneana huruma, watarabut, na kuweka mafungamano yaliyo madhubuti na kuliwazana. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenye nacho alimwonea huruma asiye nacho akamwezesha. Mwenye kitu alimwonea huruma yule ambaye hakuwa nacho, akafungua milango ya nyumba yake. Tumeshuhudilia hata ile milango ambayo mpaka tandabui wanaotea kwa kutofunguliwa, watu hawakaribishwi ndani ya majumba hayo, imefunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Wakakaribishwa watu, wanakaribishwa watu wakionekana pengine ni mabarobaro ambao hawana wake, hawana pa kufuturu. Kwa nini wakafuturu magengeni wakati mimi Muislamu mwenzake nipo? Kwa nini apate shida ya futari ya kununua? Mimi Muislamu mwenzake nipo, naweza kumkirimu futari ya bure. Watu wakakaribishana futari, wakakaribishana daku katika namna ya kugombania watu. Subhanallah. Ukienda miji kama vile Madinatul Munawwara na Makkatul Mukarrama unakuta ni ajabu. Mtu ana mali yake, ameweka chakula hapo, anaajiri watu ambao wasimamie kukigawa hiki chakula, na hawa watu wanatawanyika na kile chakula, halafu wanakutana na watu wengine walioajiriwa na mtu mwingine kugawa chakula. Watu wanashindana mtafuta mtu wa kumkirimu. Haya ni mambo yanaonekana mwezi wa Ramadhani, lakini hakika ni huruma inayotakikana kuendelea kuwepo katika maisha yote ya binadamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala katika maisha yao ya dunia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuambia wewe na ananiambia mimi, na hatuambii Ramadhani peke yake, anatuambia hata baada ya Ramadhani, ma amana bi man bata sha'banun wa jaruhu ja'iun ila jambihi wa huwa ya'lamu bihi. Hawezi kuwa ameniamini mimi Muhammad mtu yeyote yule ambaye atalala hali ya kuwa tumbo lake limeshiba na jirani yake ana njaa, yuko pembezoni mwa nyumba yake na anajua jirani yangu hajala, hawezi kuwa ameniamini mimi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayatufundishi kuwaonea huruma wanaohitaji wasionacho Ramadhani peke yake, lakini hata nje ya Ramadhani. Mafungamano tuliyoyaweka, udugu wa karibu tuliouweka ni jambo ambalo sisi twatakikana endelea ishi nalo hata baada ya Ramadhani. Na haya anayasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mfano wa waliomwamini Allah katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma, wa taatufihim, na kusaidiana kwao, mathalil jasadi lwahid, ni mfano wa kiwiliwili kimoja cha mwana wa Adamu. Idha staka minhu udhun, pindi kiungo kimoja katika viungo 360 vilivyo katika kiwiliwili cha mtu huyo kitakaposhtakia maumivu, mathalan kidole hiki kinauma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, viungo vingine vyote navyo vitakesha. Macho yatakataa kufumba kwa sababu kidole kina maumivu, mwili utahisi maumivu, utakosa amani kwa sababu kidole kina maumivu. Ndivyo ilivyo au inavyotakikana Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Haya ni maisha ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake siku zote za kuishi kwao katika hii dunia. Mafungamano ya namna hii hayatakikani kuwa yameonwa, yamepatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Yaendelee kuwepo mafungamano haya mpaka siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawaondosha wanadamu hawa katika hii dunia kwa umauti. Lakini katika yale ambayo nimeyasoma ndani ya Ramadhani, annahu la salaha lilqulubi illa bilquran. Ramadhani imenifundisha mimi kwamba nyoyo haziwezi tengemaa, haziwezi ongoka, haziwezi salimika isipokuwa kwa Qur'an. Mwenyewe Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekuijieni kutoka kwa Allah nuru na kitabu chenye kubainisha, chenye kuweka wazi. Allah anasema yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu, anamuongoza Allah kwa kitabu hiko yeyote mwenye kufuata radhi zake. Anamuongoza katika nini? Subula salam, katika njia zilizosalimika, njia zilizonyoka, njia ambazo zinamwepusha mtu na matatizo. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi, na Allah tabaraka wa taala anawatoa kutokana na kitabu hicho wale waliodhulumu katika kiza cha ukafiri na ushirikina kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wayahdihim ila sirati mustaqim, na anawaongoza katika njia iliyonyooka, njia ya Uislamu. Akasema tena Allah tabaraka wa taala katika Suratul Isra aya ya 9, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qur'ani inamuongoza mtu katika umadhubuti, inamuongoza mtu katika kufaulu, inamuongoza mtu katika kushinda. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na inawabashiria waliomwamini Allah tabaraka wa taala, walioishi katika hii dunia wakitenda matendo yaliyo mazuri, anna lahum ajran kabira, hakika ya wao wana ujira ulio mkubwa. Unafikiria mtu aliyeikamata Qur'ani, Qur'ani inakuwa ni angazio la mafanikio ya moyo wake. Na je, yule mtu ambaye ameitelekeza Qur'ani, ameikataa Qur'ani, ameiona Qur'ani si lolote si chochote, nini ambacho kinamfika? Ya Rabbi, tukutanishe katika hutuba ya pili tuweze kujua na kutambua hali ya kuwa tunakuomba utusamee katika yote tuliyokukosea, kwani wewe Allah ni mwingi wa kusamee waja wako na mwenye kuwaonea huruma. Kad qultu ma qultu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu inatukumbusha kwamba kitu gani ambacho sisi tumejifundisha ndani ya Ramadhani iliyotuondoka kwa haraka. Lakini tumeona Ramadhani imetufundisha mpaka sasa mambo matano, na yako 10 ambayo tumeyasoma ndani ya Ramadhani iliyopita. Lakini jambo la tano tumeona kutengemaa kwa mwanadamu kuko katika Qur'ani, kuko katika kuifuata Qur'ani. Lakini tukaona mwanadamu anapoiacha Qur'ani, anapoipuuza Qur'ani, kwa hakika hawezi kuwa ni mwenye kufaulu. Nini anachoweza kukipata? Allah tabaraka wa taala anatupa majibu, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote mwenye kupuuza Qur'ani yangu hii, utajo wangu huu, ninamjalia maisha ya dunia kuwa ni maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya shida. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, sio duniani peke yake, yaumul qiyama, kesho tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Anakuja mja mbele yake Allah tabaraka wa taala, ananungunika, analalamika, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, e Mola wangu, vipi umenifufua kipofu na mi duniani nilikuwa na macho yangu naona. Allah anamwambia qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, ndivyo ilivyo duniani, zilikuijia aya zetu, ulikuijia ubainifu wetu, ulikuijia ukumbusho wetu, maneno yetu matukufu, ukayapuuza kwa kuyaona si lolote si chochote, na leo pia na sisi tunakusahau. Ndugu yangu, ifanye Qur'ani ndiyo mlezi wa moyo wako, ifanye Qur'ani ndiyo angazio la maisha yako, ifanye Qur'ani ndiyo taa ya mafanikio yako. Huwezi ukafanikiwa kwenye haya maisha ya dunia kama hujaishika Qur'ani, hujaifuata Qur'ani. Ndugu zangu, ama jambo la sita ambalo Ramadhani imenifundisha ni fadhlu suhbati saliha, ni uzuri, ubora wa mtu kuwa na rafiki mwema, rafiki mzuri. Ndani ya Ramadhani watu waliwakwepa marafiki zao ambao huwa wanawahamasisha kwenda vuta mabangi, kunywa pombe, kukaa kwenye vijiwe vya haramu na yanayofanana na hayo. Watu wakawa na marafiki, utaona muda ukifika, mbona hujavaa msuli, mbona hujavaa kanzu, muda umefika, mbona huna tasbih, mbona hivi. Watu wanakokotana kwenda misikitini, ndiyo sababu misikiti inajaa. Kumbe mtu akiwa na rafiki aliye bora inakuwa ni sababu ya mtu huyo kuwa ni mwenye kutenda matendo yaliyo bora. Na hakusema uongo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema mathalul jalisi salih wa jalisi sui kahamil miski wa nafikhil kir, mfano wa kukaa na mtu mwema, mfano wa kuwa na rafiki mwema na kukaa na mtu mbaya, rafiki mbaya, ni mfano wa kukaa na muuza mafuta uzuri na mfua vyuma. Ukikaa na muuza mafuta uzuri ndiye rafiki yako mkaribu wako, kama hujaweza kununua kwa vile kwa yale mafuta uzuri anayouza, Basi watu wanavyojaribu utanukia. Kama haujaweza kununua watu wakajaribu, anaweza kukupa rafiki yangu na wewe nenda ukanukie. Lakini ukikaa na mfua vyuma, hakuna utakachokipata kwake zaidi ya jasho lenye kunuka ambalo linatokana na moto mkali ambao anaukoka kwa ajili ya kuyeyusha chuma anachokiyeyusha. Na muda mwingine cheche za moto huo zitaruka, zitachoma nguo yako. Hakuna mazuri anayoweza yapata mja kwa kukaa na rafiki mbaya. Muda mwingine maisha yetu yanaharibika kwa kuwa na marafiki waovu. Rafiki ambaye akikutana na wewe anakuhamasisha, mtu gani wewe, hata kuvuta pafu moja tu huvuti. Mtu gani wewe, hata kunywa funda moja tu hunywi. Mtu gani wewe, unaishi tu hivi hivi kama vile askofu au shekhe, maana yake huna hata binti mmoja mtaani, kama vile mtoto si riziki. Wako watu wanahamasisha wenzao kwenda kufanya maovu mpaka wanawapa sifa ambazo yule mtu anayepewa zile sifa anajihisi mpaka huyu ameniona mimi sio dume, sio mwanaume, kwa nini? Ngoja nimuoneshe, maskini ya Mungu, ngoja nimuoneshe. Anaenda kwenye njia ya kupotea. Vijana wengi wamepotea kwa njia hizi. Rafiki aliyekukamata akakuvuta msikitini, aliyekukamata akakuburuza kutenda ya kheri, endelea kumshika rafiki huyo, na hayo ndiyo maisha ambayo wewe watakikana ishi nayo hata baada ya Ramadhani kuwa imeondoka. Kuwa na rafiki aliye mwema, mkimbie rafiki aliye mbaya. Tambua rafiki aliye mwema mja hujenga mapenzi naye kwa kuwa na ukaribu naye. Ukiwa na ukaribu na mtu mwema duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama utaenda kuwa pamoja naye peponi, katika pepo ambayo Allah ameiandaa kwa watu wema. Lakini ukiwa na rafiki mbaya duniani ukapendana naye, tambua kesho yaumul qiyama utaenda feli na kuingia katika moto wa jahannam na huyo rafiki mbaya ambaye siku zote anakuvuta kutenda yaliyo ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, almaru ma'a man ahabba, mja mwanadamu siku ya kiyama atakuwa pamoja ima peponi au motoni na yule aliyempenda katika hii dunia. Mtazame unayempenda wewe kama ni mwema au mbaya. Ndugu yangu katika imani, ama jambo la saba ambalo mi Ramadhani imenifundisha ni al-iltizamu bi shar'i llahi, ni mtu kujilazimisha kushikamana na sharia za Allah tabaraka wa taala, na kwamba sharia hizi za Allah tabaraka wa taala mwana wa Adamu akizifuata ni sahlun maisurun, ni nyepesi mno. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na kuteta na kusengenya. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na kuzini. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na kunywa pombe. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na kusema uongo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na kuiba. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wamejiepusha na yote ya haramu, wakatenda ya halali. Kumbe mwana wa Adamu inawezekana zifuata sheria za Allah. Kama mja kwa siku 29 alijiweka mbali na ya haramu yote haya kwa ajili ya kumtii Allah, kwani ni jambo linashindikana vipi kuendelea kuwepo hata baada ya Ramadhani? Ni kwa nini usiishi hivyo sasa? Kwa nini usiishi kuwa ni mja ambaye unatenda yale ambayo Allah ameyafanya kwako ni sharia na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala hajayafanya kuwa ni sharia kwako? Ikiwa ndani ya Ramadhani siku 29 umeweza kwa uwepesi kabisa, wala hakuna tabu iliyokupata. Kuna watu wamejizuilia na kula mirungi Ramadhani yote. Unawezaje kurudi we kula mirungi wakati umeweza kukaa siku 29 pasina kula mirungi? Kuna watu wamejizuilia na kuvuta sigara. Unawezaje kurudi we kujiua ukatia mioshi ndani ya mwili wako, inatokea puani, inaua mapafu, inaozesha mapafu na mwisho wa siku inakuua? Unautafuta umauti kwa gharama zako we mwenyewe, kwa jasho lako we mwenyewe. Ya nini yote haya? Vijana wala mirungi, mnakula mirungi kwa gharama kubwa mno. Hakuna kilevi cha haramu ambacho Allah amekiharamisha kinapatikana katika namna ghali sana kama mirungi. Mirungi inapatikana kwa pesa nyingi. Wanatuambia kilo moja reject ya mirungi si chini ya 18,000. Huu ndio mrungi reject, mrungi mbovu ambao wanakula watu wasio na kipato. Lakini mrungi unakwenda kilo moja mpaka 45,000. Kuna mayatima wangapi wanaitafutia 45,000 ndugu yangu? Kwa nini usiwape?
Unakula mrungi unaozesha meno, unakula mrungi unasumbua taya zako, unakula mrungi unaharibu koo lako, unakuletea kansa, unaenda ozesha matumbo yako. Vijana wa Kiislamu wangapi ndani ya nchi yetu ya Tanzania wanapata maafa ya kansa za matumbo, kansa ya makoo kwa mirungi na maugoro, mapariki na yanayofanana na haya? Wametumia gharama kiasi gani kuviendea hivi? Ramadhani vyote hivi walijizuilia navyo. Ikiwa mliweza ndani ya Ramadhani, kwa nini msiendelee ishi katika karantini ya Allah tabaraka wa taala kwa kujiweka mbali na ya haram, mkatenda ambayo Allah yapenda na kuyafurahikia? Ndugu zangu, jambo la nane ambalo Ramadhani imenifundisha ni adhikri wa dua, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah. Kwa hakika waja wa Allah ndimi zao zilikuwa mbichi zikarindima kumtaja Allah tabaraka wa taala, zimemtukuza Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka haya ni maamrisho ya Allah mtukufu mwenyewe, anatuambia ndani ya Qur'ani aliposema katika suratu Al-Ahzab 35, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wanamume wenye kumtaja Allah kwa wingi na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi. Aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia msamaha na ujira ulio mkubwa. Malipo ya waliokithirisha mtaja Allah tabaraka wa taala ni malipo makubwa yasiyo kifani, ujira mkubwa usio kifani kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema tena Allah mtukufu katika Suratul Ahzab 41 42, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah utajo kwa wingi mno, wasabbihuhu bukratan wa asila, na endeleeni kumsabihi Allah asubuhi na jioni, pasiishie kwenye Ramadhani, kuendelee hata baada ya Ramadhani, bali mmekithirisha kumwomba Allah. Kuna ambao dua yao Ramadhani moja mpaka Ramadhani inakwisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Endeleeni kumwomba Allah kwa sababu mja siku zote ni mwenye kuhitaji na hakuna anayetoa mahitaji ya mja isipokuwa Allah. Ndiyo maana hakuna ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa Allah hakumwambia waambie hivi, bali moja kwa moja walete kwangu, isipokuwa ibada ya dua. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Muhammad, waja wangu wakikuuliza juu yangu mimi, wanahitajia kwangu, wana shida na mimi, kwa haraka waambie mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji pindipo anaponiomba, ninajibu maombi ya anayehitaji pindipo anapotaka kwangu. Endelea muomba Allah tabaraka wa taala pasina kuchoka. Unachokitaka kwa Allah utakipata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu, ama jambo la tisa ambalo mimi nimejifundisha au imenifundisha Ramadhani ni husnul khuluq, ni tabia njema ambayo ilionekana ipo katika maisha ya Waislamu, katika maisha ya waumini. Unamkuta mtu ni mkorofi mno, ni mtu mwenye kugombana, hachelewi kupiga watu na mazingira yanayofanana na hayo, lakini ndani ya Ramadhani chochote unachomfanya anakuambia mimi nimefunga. Na hii anatekeleza maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kana yaumi saumi ahadikum, atapokuwa siku mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asifanye machafu wala asipayuke hovyo. Wa in saabahu ahadun, na yeyote katika wana wa Adamu akimtukana, akimfanyia jambo la kumkera, majibu yake mwambie fa inni mruun saim, mimi ni mja niliyefunga, nimejizuilia kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wangu. Ikiwa umeweza kuishi kwa tabia njema, kuzuia ulimi wako usitukane, kumtukana mama yako, kutukana mama za wenzi wako, za jamaa zako, za marafiki zako, ukazuia mkono wako kupigana na watu, ukazuia shari za mwili wako zisiwapate watu, ni kwa nini usiendelee kuishi na ubora wa tabia hii hata baada ya Ramadhani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama hakuna kitu kitazidisha uzito katika mizani ya mema ya mja min husni lkhuluq, kuliko tabia njema hakuna. Endelea kujipamba na tabia njema hata baada ya Ramadhani kuondoka, kwa sababu tabia njema ndiyo sababu ya kuzidi uzito mizani ya mema yako kesho yaumul qiyama, siku ambayo utakuwa ukitafuta uzito wa mema ili uweze salimika na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Jambo la 10 ambalo Ramadhani imenifundisha na la mwisho Ni asabru wa quwwatul irada, ni subira na ukali, uzito wa matakwa ya mtu. Kumbe mtu akiamua lake anaweza kufanya. Kumbe mtu mja anapoamua jambo lake mwenyewe kwa maamuzi ya moyo wake anaweza kufanya pasina kushurutishwa. Ukiwa nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako, muda mwingine unaamka asubuhi, pameamka hapo pana uporo wa ubwabwa ulio mzuri, pana uporo wa kitoweo kilicho kizuri, pana juisi na vinywaji vingi mbalimbali vya halali, lakini vyote unasema hapana. Yuko mke wako mzuri, wengine wameoa wake wakorogea uji. Manake mtu anaoa mke Ramadhani 20, siku 10 kabla ya Ramadhani, Shaabani 20, siku 10 kabla ya Ramadhani. Mwanamke bado na piko zake na hina zake, anavutia, matamanio kijana yako juu, lakini kijana anamwambia Ibilisi, koma na ushindwe, siwezi mkamata mgusa mwanamke huyu kwa sababu itaharibu funga yangu, nimefunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama watu wanashindwa zizuia nafsi zao, wakaenda fanya zinaa, wakafanya machafu, wakafanya ya haramu, wakanywa pombe na vinavyofanana na hivyo, lakini leo wameweza zuia nafsi zao zikabaki kutenda yale ambayo Allah anayataka. Kumbe mwanadamu akiamua anaweza kufanya lake vizuri. Kwa nini basi maamuzi ya nafsi yako, maamuzi ya moyo wako yasiendelee kubakia hivyo katika siku zote za kuishi kwako kwenye hii dunia? Kwa nini usiendelee muabudu Allah tabaraka wa taala, uendelee bakia hivyo mpaka umauti utakapokukuta, kama alivyosema Allah, waabudu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka utakapokukuta umauti. Umeweza kusubiri ukajizuilia na vitu unavyovihitajia na unaviona, una uwezo wa kuvipata, na kwa hakika Allah amekuandikia ujira ulio mkubwa ambao malipo yake hayana mfano. Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vingine Allah anawalipa wenye subira ujira usio na hesabu. Ndugu zangu, turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tumshikeni Allah tabaraka wa taala. Haya mema ambayo tumejifundisha ndani ya Ramadhani, kama tuliyaweza kuyafanya ndani ya Ramadhani kwa ajili ya Mola ambaye ni Allah aliyetuamrisha sisi kufanya kwa ajili ya Ramadhani hiyo, hakika Ramadhani imeondoka, lakini Mola wa Ramadhani yupo na yuko hai na ataendelea kuwepo hata mimi na wewe tutakapoondoka. Ni juu yetu kuhakikisha tunatenda yaliyo mema katika siku zote za kuishi kwetu kwenye hii dunia mpaka siku Allah atakapochukua nafsi zetu. Tujue na tutambue huko ndio kufaulu na kushinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba utulee katika kukuabudu wewe na utulee katika kutuweka mbali na kutenda yale ya kukuasi wewe. Ya Rabbi, tujalie funga zetu, visimamo vyetu, sadaka zetu, visomo vyetu vyote viwe ni vyenye kukubaliwa na wewe. Yakubali matendo na jitihada zote tulizozifanya na ziandike katika mizani ya mema yetu kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, angazia mafanikio haya ya kutenda matendo yaliyo mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili liwe ni angazio la kuendelea kutenda matendo yaliyo mazuri hata baada ya Ramadhani. Ya Rabbi, kama ulivyoweka mafungamano yaliyo mazuri baina yetu, endelea kutufungamanisha kwa ajili yako hata baada ya Ramadhani. Ya Rabbi, kama ulijalia nyoyo zetu zikaoneana huruma ndani ya Ramadhani, endelea ziruzuku kuoneana huruma hata baada ya Ramadhani. Ewe Allah, jalia nchi yetu iwe ni nchi yenye amani ambayo mja yeyote aliyekuamini wewe anaweza akasimama mahala popote na muda wowote akakuabudu wewe pasina usumbufu wala tabu ya aina yeyote. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahilana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba Wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minin walmu'minat walmuslimin walmuslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa qum ila salatikum yarhamkumullah.